Kwanza tunamshukuru Mungu. Toka tuanze event yetu Dar es Salaam tarehe 2, tumeweza kuona mwitikio wa vijana, na kweli kupitia huu mwitikio tunaona kwamba kuna gap between fursa na vijana. Na ikiwa hii ni workshop yetu ya pili ambayo tunaifanya hapa Arusha, tumeona pia mwitikio wa vijana umekuwa ni mkubwa, na hii inaonyesha dhahiri kwamba vijana wanahitaji fursa na tunahitaji kuwaonesha zaidi fursa. Na tunatarajia kuelekea Zanzibar tarehe 30 Juni, ambapo huko pia tutaenda kuzifungua fursa na kufungua mindset za vijana kuziona fursa. Kwa kama Career na Mimi, tunaona kwamba mpaka sasa hivi tuna positive results mpaka hapa. Mwitikio wa vijana umekuwa mkubwa na bado tunaendelea kuzionyesha fursa kwa vijana wenzetu kwamba fursa ziko wapi.
Pengine kiashiria kipi ambacho mnatarajia kukitumia kama ni eneo la kipimo cha kuona kwamba mnachokifanya ni kitu muhimu na kinaweza kuwa endelevu katika siku za usoni?
Tukizungumzia kiashiria, kwanza mpaka sasa hivi kwa kutoka workshop ya kwanza ambayo tumeifanya mpaka hapa tulipo, tumeona vijana, mfano Dar es Salaam tuliweza kuwa impact vijana 15 ambao waliweza kupata fursa ya papo kwa papo.
I see.
Lakini pia hata hapa kuna vijana ambao takriban unaweza kuona wamepata fursa kupitia benki ya CRDB ambapo wamepata fursa ya kupata Imbeju account pale, yes, lakini pia wamepata elimu.
Imbeju account, naam.
Lakini pia hiyo inaweza ikawa ni results kubwa kwetu kuonesha kwamba tumeweza kuwafikia vijana. Naam.
Shukrani sana. Sasa ni bila shaka katika hatua nyingine itakayofuata kutakuwepo maelekezo mengine ya namna vijana ambavyo wanavyoweza kushiriki katika platform nyingine.
Naam, kuelekea event yetu workshop ijayo, kwa wale ambao watapenda kujumuika kutokea Arusha kuelekea Zanzibar, maana event yetu ijayo itakuwa ni Zanzibar tarehe 30 Juni. Wanaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia website kuanza kujichukulia ticket mapema, kwa sababu fursa hizi hazitakiwi kuwapita kama vijana, na wanaweza wakafuatilia hata hapa tuko live. Nadhani kuna ambao wameshafuatilia wakaona vijana kweli wameweza kupata fursa kupitia Career na Mimi. Asante sana.
Asante sana.